Hatunywi sumu, hatujinyongi. Hatunywi sumu.
Kwa niaba ya Umoja wa Vijana tunaunga mkono maandamano yaliyotajwa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2016. Kwa hiyo tumekubaliana pamoja na makatibu wa hamasa wote kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata mpaka ngazi ya mkoa, na tumeshatoa maelekezo tayari kuhakikisha tarehe hiyo vijana wote tutaandamana kama agizo lilivyotoka taifani, na wananchi wote tunaomba pia wananchi wote wenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi watuunge mkono siku hiyo.
Na kama mtendaji mkuu wa mkoa tayari tumeshaandika barua kwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha kumwomba kibali kwa ajili ya kuandamana tarehe 31. Lakini kama katibu wa hamasa alivyosema, tumewapa wakuu wa wilaya barua ya kuwaomba tarehe 31 wawe wageni rasmi katika wilaya zao kuwapokea vijana wetu watakaoandamana.
Kwa kuwa mtetezi wa CCM mpya mnayoiona iliyorudisha heshima yake. Na mpaka kuna sehemu wamefika sasa mpaka wapinzani wanatapatapa kwa sababu hawakutegemea rais wa nchi hii angefanya hayo. Na ni kwa sababu hiyo sisi ni lazima tuingie barabarani kusema sasa, kwa kazi ulizofanya za heshima, kwa utukufu ulioirudishia Tanzania na kwa namna ulivyorudisha imani kwa Watanzania kwa maana ya serikali yao na chama chao, ni lazima sasa tuingie barabarani tumpongeze.
Jamii za kifugaji kwa muda mrefu zimeonekana kama zimesahaulika, lakini kwa serikali hii ya Magufuli na wao wana fursa kubwa, wanaangaliwa, wametizamwa. Kwa hiyo wao kama jamii za kiufugaji wako tayari, wataongoza, watakuwa ni wa kwanza kwenye maandamano hayo.
Wapinzani hawana namna ya kutojiunga na sisi kwa sababu wameona kazi ya heshima aliyoifanya rais wa nchi hii. Na ningeshangaa mpinzani yoyote mwenye akili leo anayeona kazi anazofanya rais ni kama upinzani umekwisha. Kwa hiyo wale wote wataungana na sisi siku hiyo. Kwa hiyo wapinzani wa kweli wameshakiri, wamesalimu amri, maanake wamekubali kuweka silaha chini. Sasa ni chama kimoja, chama kinachoongoza dola ambacho ni Chama cha Mapinduzi, na hicho ndio kitafanya maandamano tarehe 31.